Mashabiki wa Yanga Sport Club wamepewa zawadi ya mwaka na timu yao baada ya jana kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Manungu, Morogoro. Dakika 45 za mwanzo zilikamilika kwa ubao wa uwanja wa Manungu kusoma Mtibwa Sugar 0-1 Yanga, huku kazi ikiwa kubwa upande wa ulinzi wa Mtibwa Sugar kuokoa michomo. Shukrani kwa Stephane Aziz Ki ambaye alifunga bao hilo dakika ya 26 kwa mkwaju wa faulo ambao ulimshinda kipa wa Mtibwa Sugar Razaki Kimweri ukamgonga na kujaa mazima wavuni. Aziz Ki alipewa jukumu la kupiga faulo na alifanya hivyo dakika ya 24, 35 na 45. Pigo lake la dakika ya 45 Kimweri alifanikiwa kuokoa na kulifanya lango lake kuwa salama. Kwa Mtibwa Sugar ni David Kameta, huyu alifanya jaribio dakika ya 41 alikulenga lango sawa na lile la Ismail Aidani dakika ya 42. Kipa wa Yanga Djigui Diarra shuti moja la moto alikutana nalo dakika ya 39 ambapo alifanikiwa kuokoa na kuweka lango lake salama. Hadi dakika 45 za kwanza na kamilika, matokeo yalikuwa Mtibwa Sugar 0-1 Yanga. Kipindi cha pili ambapo Mtibwa ilikuwa inasaka bao la kusawazisha, juhudi zao hazikuzaa matunda kwani ubao haukubadilika na kuifanya Yanga kusepa na pointi 3 jumla jumla. Yanga ushindi huo unawafanya kufikisha pointi 50 baada ya kucheza mechi 19 za Ligi Kuu Bara msimu huu. Wapo kileleni wakiacha pointi 6 Simba yenye pointi 44. Happy New Year 2023, na ilikuwa ni mchezo wa funga mwaka 2022 kwa Yanga na Mtibwa Sugar, ambapo Yanga wamegawa zawadi kwa wananchi huku Mtibwa wakiambulia maumivu.